Chama cha Viziwi Tanzania CHAVITA kimesema kuwa kipo katika mchakato wa kusanifisha lugha ya alama ili kuleta ulinganifu wa matumizi ya lugha hiyo katika maeneo mbalimbali nchini. Kauli hiyo imetolewa jana jijini Dar es Salaam na afisa programu kutoka CHAVITA Bwana Msafiri Muhando wakati wa kutia saini ya makubaliano kati ya taasisi ya Foundation for Civil Society FCS na asasi 15 zinazofanya kazi na viziwi nchini kwa ajili ya kutekeleza miradi midogo yenye lengo la kuboresha mawasiliano baina ya jeshi la polisi, magereza na watendaji wa mahakama ili kuhamasisha matumizi ya lugha ya alama.
Wizara ya Elimu pamoja na CHAVITA tunashirikiana na tuko katika hatua za awali za kufanya mchakato huu wa usanifishaji kuweza kuhakikisha kwamba lugha na alama zote zitakuwa zinatumika sambamba na zile zile kwa pamoja.
Naye mkurugenzi mkuu wa FCS Bwana Francis Kiwanga amesema kuwa tayari FCS imetoa takriban shilingi milioni 200 kwa ajili ya asasi zinazofanya kazi na viziwi, ikiwa ni mpango wake wa kuzijengea uwezo asasi hizo ili kuendelea kuchangia kwa kiasi kikubwa katika kuimarisha uwezo wa sekta ya kiraia nchini Tanzania.
Tumeanza na hili kundi maalum la watu wenye ulemavu na hasa viziwi, na leo tutasaini hiyo mikataba na asasi 15 kwa ajili ya kwenda kufanya kazi katika mikoa 14 hapa nchini. Ruzuku hizi tunazozitoa leo na lengo moja kubwa, na lenyewe ni kuboresha upatikanaji wa taarifa, uboreshaji wa mawasiliano katika vyombo vikuu vinavyotoa huduma kwa jamii hapa nchini. Na vyombo hivyo vinahusisha jeshi la polisi, upande wa magereza, lakini pia mahakama.
Aidha, mratibu wa taasisi ya michezo Zanzibar Jide Khamis Saleh ameishukuru FCS kwa kuwa imekuwa na mchango mkubwa kwa asasi za kiraia hususan zile zinazojishughulisha na watu wenye changamoto ya ulemavu wa kusikia. Jide amesema kuwa pamoja na mambo mengine, FCS inasaidia kiasi kikubwa katika kufanya mchakato wa kulinganisha matumizi ya alama ambayo kitaalamu hufahamika kama usanifishaji ili kurahisisha mawasiliano miongoni mwa Watanzania wenye ulemavu wa kusikia wanaotoka bara na visiwani. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Mtapa Wilson, Watetezi TV.